Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Matatu. Naye ni kiungo ambaye katika nafasi ya chini. Pacome Zouzoua naye vile vile ana magoli matatu. Kiasi kwamba katika hawa viungo hawa ndio wenye magoli mengi kushinda hata wale mastriker wa mbele akina Clement Mzize, akina Hafiz Konkoni, akina Kennedy Musonda.
Kina Mzize, akina Kennedy Musonda.
Kwa inawezekana msimu huu hawa viungo watafunga sana katika eneo la mbele. Si umeona Rashid kwamba wanafunga sana viungo kushinda wale washambuliaji katika eneo la mbele. Ukizungumzia Mzize mpaka sasa hivi ana goli moja. Yaani hakuna mshambuliaji ambaye ana goli mbili katika Yanga mpaka sasa hivi kwa watu wote washambuliaji.
Yeah.
Kina Kennedy Musonda, sio Hafiz Konkoni na ila wenye magoli mengi ni hawa viungo wa chini, akina Pacome, akina Max, akina kwa inawezekana ya inavyotengenezwa.
Timu inavyotengenezwa. Yaani timu yani inavyotengenezwa timu. Anawekwa Aziz Ki, Pacome,
Max.
Maxi. Hawa watu namna ambavyo wana operate kwenye ile eneo.
Juu mshambuliaji mmoja pale.
Yani hawa watu wanaokutajia namna ambavyo wana operate pale. Target ya mtu ambaye anatakiwa kuwa allocated ili kuweza kuwatoa kwenye shape, umeelewa, ni yule striker ambaye amewekwa pale, umeelewa.
Anasimama pale.
Kwa maana yake yule striker wakati anafanya zile harakati zake za kwenda kushoto kulia, maana yake akitoka kulia kuna anahama na mtu, maana yake mmoja kati ya wale anaenda kuingia kwenye lile eneo.
Anawadisturb mabeki wawili pale juu pale. Anahama na
So kuna mtu hapa anakuwa anapungua kwenye ile defensive organization.
Na kuna muda Mzize anakabwa na mabeki labda wawili.
Umeona, kwa kuna watu wanapungua. Wakati wanapungua hawa wanapata chances. Na ndio maana goli la kwanza lilivyofungwa limefungwa katika mazingira ya Pacome amekwenda mpaka mwisho akalazimisha. Kwa wakati alivyofika mwisho tayari hapa kwenye eneo la defense, mahala ambapo amefunga goli Pacome, umeelewa, alitakiwa kuwa disturb na kiungo namba 6.
Yeah.
Umeelewa? Lakini huwezi kumlaumu kiungo namba 6 kwa sababu ule mpira ulishafika mwisho, akawa anaamini ule mpira utapigwa V. Umeelewa? Kwa maana wao watengeneze idadi kubwa ya watu kwenye eneo la uzuiaji kwenye dimba lao ili sasa hivyo ni vitu ambavyo vinatokea haraka na maamuzi ni ya haraka sana. Kwa hiyo wanachelewa kufanya maamuzi wakati tayari tukio lishatokea. Bado wanajiuliza wamekosea nini kwenye eneo la ukabaji, wanakuja kulazimishwa kufanya makosa tena yale yale ambayo yanafanana, kwa sababu hata ukiangalia Nzengeli ameingia tena kwenye eneo ambalo limemlazimisha kupiga V, eneo ambalo alipaswa kuwepo mtu.
Yeah. Kapiga V.
Unaelewa? Wanafanya kosa jingine, wanaadhibiwa.
Na mabeki wote wakawa akili yao wote kumkaba Mzize. Ndio maana Mzize amekaa lakini amemakiwa na watu zaidi watatu wawili.
Ewa.
Anajikuta yuko free.
Sasa hivyo vitu inatokea kwa timu yoyote. Yaani kwa sababu mpango kazi umekufa kirahisi sana. Kwa hiyo inabidi mwalimu aanze kuact haraka ili watu warejee kwenye utulivu. Umeelewa? Sasa timu zenye ubora, wachezaji wenye ubora mkubwa kama Young Africans na timu zingine, wakishagundua madhaifu kwa haraka ni rahisi kutumia. Unajua sometimes moja kati ya vitu vizuri ambavyo huwa vinatokea kwenye hizi timu kubwa na aina ya wachezaji ambao wanakuwa nao, hata kama mfumo utashindwa kufanya kazi, yani ule mpango kazi ambao mwalimu amewaelekeza kuuendea umeshindikana kufanya kazi, basi kuna kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kinaweza kuamua matokeo. Unaelewa? Kitendo alichokifanya Yao Yao ile ni zaidi ya utaratibu wa mwalimu, kwa sababu eneo ambalo ilitakiwa kupiga cross hakufanya hivyo, akaingia akasubiri hatua ya mwisho ya defender kuona anataka kuamua nini.
Yeah.
Alivyoona yule beki wa Geita amefika kwenye eneo la ulinzi, lakini yupo kimwili, akili haikuwa pale, na ndio ikawa rahisi kwa Yao Yao kuweza kutoa pasi eneo ambapo ilikuwa ni rahisi hata Kevin Yondani kuweza kufanya interception. Umeelewa? Lakini Kevin hakufanya interception, kautazama ule mpira. Kitendo cha kuutazama, Kevin naamini alikuwa anaamini kuna mtu anaweza kublock ule mpira. Pacome akafunga goli rahisi kabisa. Unaelewa? Manake hayo ni makosa ambayo yanasababishwa na umakini kwenye eneo la kujilinda.
La ulinzi.
Unaelewa? Tunajilindaje tunapokuwa mpinzani anapoingia eneo hili, na tunajilindaje mpinzani anapokuwa nje ya yadi yetu? Si unaelewa? Sasa kuna vitu huwa vinafanyika. Mwalimu anaweza kafanya kila kitu, lakini namna ya kwenda kuapply yale aliyoyazungumza mwalimu sometimes inategemeana na uwezo wa mchezaji. Unaelewa? Kwenda kutafsiri kile ambacho mwalimu alikuwa anataka, amefundisha.
Amemfundisha.
Goli la pili. Kama goli la pili unaweza ukalaumu upande ule wote, kwa sababu kama mtu anatoka anakimbia speed, unaelewa? Nyinyi huku mnakuwa mnafikiri nini dhidi yake?
Wote mnahama mnamfuata mtu mmoja.
Kwa sababu lile ni eneo ambalo kimsingi yule asingepaswa kupiga ule mpira kwenye eneo kuingia, yani kwa sababu ni kama amecut in kirahisi vile, yani how wanaingiaje pale? Na kati pale kimsingi alitakiwa kuwepo namba ngapi? Alitakiwa kuwepo namba 2, namba 4,
Namba 4 au 4.
Yeah.
namba 8, si unaelewa?
Yeah.
Lile eneo awepo yule, yani mtu yule hakupaswa kupiga pasi pale, yani alitakiwa kupiga pasi nyuma kwa sababu ya idadi ya watu waliokuwepo kwenye eneo lake.
Lakini amruhusu mpaka ameingia ndani.
Kaingia na kapiga tena, kapiga pasi ndani yani ya watu ambapo ukimuuliza wewe ulikuwa wapi mpaka mtu anafanya hivi?
Napiga wewe.
Wanakosa majibu.
Lazima mtu akose majibu. Kwa hiyo maana yake umefungwa magoli mawili kwa uwezo binafsi wa wachezaji wa Young Africans na kutokuwa makini katika kulinda lango kwenye mazingira. Umeona? Yaani kuna vitu ambavyo vimefanyika, unampa mwalimu nyakati ngumu zaidi kuja kuelezea baada ya mchezo kumalizika nini kilitokea.
Kilitokea. Haya, tuanze kupokea simu yetu ya kwanza kabisa msikilizaji kupitia nambari yetu ya 0677 065648.
Matatu. Neni ni kiungo ambaye katika nafasi ya chini. Pacome Zouzoua naye vile vile ana magoli matatu. Kiasi kwamba katika hawa viungo hawa ndio wenye magoli mengi kushinda na wale mastrika wa mbele akina Clement Mzize, akina Hafiz Konkoni, akina Kennedy Musonda.
Kina Mzize, akina Kennedy Musonda.
Kwa inawezekana msimu huu hawa viungo watafunga sana katika eneo la mbele. Si umeona Rashid kwamba wanafunga sana viungo kushinda wale washambuliaji katika eneo la mbele. Ukizungumzia Mzize mpaka sasa ana goli moja. Yaani hakuna mshambuliaji ambaye ana goli mbili katika Yanga mpaka sasa hivi kwa watu wote washambuliaji. Kina Kennedy Musonda, sio Hafiz Konkoni, na ila wenye magoli mengi ni hawa viungo wa chini, akina Pacome, akina Max, akina kwa inawezekana ya inavyotengenezwa.
Timu inavyotengenezwa. Yaani timu, yani inavyotengenezwa timu, anawekwa Aziz Ki, Pacome,
Max.
Maxi. Hawa watu namna ambavyo wana operate kwenye ile eneo.
Juu mshambuliaji mmoja pale.
Yani hawa watu wanaokutajia namna ambavyo wana operate pale. Target ya mtu ambaye anatakiwa kuwa located ili kuweza kuwatoa kwenye shape, umeelewa, ni yule striker ambaye amewekwa pale, umeelewa.
Anasimama pale.
Kwa maana yake yule striker wakati anafanya zile harakati zake za kwenda kushoto kulia, maana yake akitoka kulia kuna anahama na mtu, maana yake mmoja kati ya wale anaenda kuingia kwenye lile eneo.
Anadisturb mabeki wawili pale juu pale. Anahama na
So kuna mtu hapa anakuwa anapungua kwenye ile defensive organization.
Na kuna muda Mzize anakabwa na mabeki labda wawili.
Umeona, kwa kuna watu wanapungua. Wakati wanapungua hawa wanapata chances. Na ndio maana goli la kwanza lilivyofungwa limefungwa katika mazingira ya Pacome amekwenda mpaka mwisho akalazimisha. Kwa wakati alivyofika mwisho tayari hapa kwenye eneo la defense, mahala ambapo amefunga goli Pacome, umeelewa, alitakiwa kuwa disturb na kiungo namba 6.
Yeah.
Umeelewa? Lakini huwezi kumlaumu kiungo namba 6 kwa sababu ule mpira ulishafika mwisho, akawa anaamini ule mpira utapigwa V. Umeelewa? Kwa maana wao watengeneze idadi kubwa ya watu kwenye eneo la uzuiaji kwenye dimba lao ili sasa hivyo ni vitu ambavyo vinatokea haraka na maamuzi ni ya haraka sana. Kwa hiyo wanachelewa kufanya maamuzi wakati tayari tukio lishatokea. Bado wanajiuliza wamekosea nini kwenye eneo la ukabaji, wanakuja kulazimishwa kufanya makosa tena yale yale ambayo yanafanana, kwa sababu hata ukiangalia Nzengeli ameingia tena kwenye eneo ambalo limemlazimisha kupiga V, eneo ambalo alipaswa kuwepo mtu.
Yeah. Kapiga V.
Unaelewa? Wanafanya kosa jingine, wanaadhibiwa.
Na mabeki wote wakawa wameakilia wote kumkaba Mzize. Ndio maana Mzize amekaa lakini amemakiwa na watu zaidi ya watatu wawili.
Ewa.
Anajikuta yuko free.
Sasa hivyo vitu inatokea kwa timu yoyote, yani kwa sababu mpango kazi umekufa kirahisi sana. Kwa hiyo inabidi mwalimu aanze kuact haraka ili watu warejee kwenye utulivu. Umeelewa? Sasa timu zenye ubora, wachezaji wenye ubora mkubwa kama Young Africans na timu zingine, wakishagundua madhaifu kwa haraka ni rahisi kutumia. Unajua sometimes moja kati ya vitu vizuri ambavyo huwa vinatokea kwenye hizi timu kubwa na aina ya wachezaji ambao wanakuwa nao, hata kama mfumo utashindwa kufanya kazi, yani ule mpango kazi ambao mwalimu amewaelekeza kuuendea umeshindikana kufanya kazi, basi kuna kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kinaweza kuamua matokeo. Unaelewa? Kitendo alichokifanya Yao ile ni zaidi ya utaratibu wa mwalimu, kwa sababu eneo ambayo inatakiwa kupiga cross hakufanya hivyo, akaingia akasubiri hatua ya mwisho ya defender kuona anataka kuamua nini.
Yeah.
Alivyoona yule beki wa Geita amefika kwenye eneo la ulinzi, lakini yupo kimwili, akili haikuwa pale, na ndio ikawa rahisi kwa Yao kuweza kutoa pasi eneo ambapo ilikuwa ni rahisi hata Kevin Yondani kuweza kufanya interception. Umeelewa? Lakini Kevin hakufanya interception, kautazama ule mpira. Kitendo cha kuutazama, Kevin naamini alikuwa anaamini kuna mtu anaweza kublock ule mpira. Pacome akafunga goli rahisi kabisa. Unaelewa? Manake hayo ni makosa ambayo yanasababishwa na umakini kwenye eneo la kujilinda.
La ulinzi bwana.
Unaelewa? Tunajilindaje tunapokuwa mpinzani anapoingia eneo hili, na tunajilindaje mpinzani anapokuwa nje ya yadi yetu? Si unaelewa? Sasa kuna vitu huwa vinafanyika. Mwalimu anaweza kafanya kila kitu, lakini namna ya kwenda kuapply yale aliyoyazungumza mwalimu sometimes inategemeana na uwezo wa mchezaji. Unaelewa? Kwenda kutafsiri kile ambacho mwalimu alikuwa anataka, amefundisha.
Amemfundisha.
Goli la pili. Kama goli la pili unaweza ukalaumu upande ule wote, kwa sababu kama mtu anatoka anakimbia speed, unaelewa? Nyinyi huku mnakuwa mnafikiri nini dhidi yake?
Wote mnahama mnamfuata mtu mmoja.
Kwa sababu lile ni eneo ambalo kimsingi yule asingepaswa kupiga ule mpira kwenye eneo kuingia, yani kwa sababu ni kama amecut in kirahisi vile, yani how wanaingiaje pale? Na kati pale kimsingi alitakiwa kuwepo namba ngapi? Alitakiwa kuwepo namba 2, namba 4,
Namba 4 au 4.
Yeah.
namba 8, si unaelewa?
Yeah.
Lile eneo awepo yule, yani mtu yule hakupaswa kupiga pasi pale, yani alitakiwa kupiga pasi nyuma kwa sababu ya idadi ya watu waliokuwepo kwenye eneo lake.
Lakini amemruhusu mpaka ameingia ndani.
Kaingia na kapiga tena, kapiga pasi ndani yani ya watu ambapo ukimuuliza wewe ulikuwa wapi mpaka mtu anafanya hivi?
Napiga wewe.
Wanakosa majibu.
Lazima mtu akose majibu. Kwa hiyo maana yake umefungwa magoli mawili kwa uwezo binafsi wa wachezaji wa Young Africans na kutokuwa makini katika kulinda lango kwenye mazingira. Umeona? Yaani kuna vitu ambavyo vimefanyika, unampa mwalimu nyakati ngumu zaidi kuja kuelezea baada ya mchezo kumalizika nini kilitokea.
Ilitokea. Haya, tuanze kupokea simu yetu ya kwanza kabisa msikilizaji kupitia nambari yetu ya 0677 065648.